Hii leo ni Septemba 7. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Krodo Padre. Krodo alizaliwa karne ya 6 nchini Ufaransa. Baba yake na Krodo alikuwa mmojawapo wa wafalme katika nchi ya Ufaransa. Krodo alikuwa mtoto wa tatu katika familia yao. Baba yake alipouawa vitani, watoto wote watatu walilelewa na bibi yao Clotilda, ambaye huheshimiwa kama mtakatifu kule nchini Ufaransa. Watoto zake baba yake walipokuwa wakijitafutia madaraka ya kutawala nchi, walipatana kati yao kugawa ufalme. Wakakubaliana kuwaua wale watoto watatu wasije baadaye wakaudai urithi wao. Walifaulu kuwaua wawili, lakini Krodo aliokolewa akapelekwa mahali pa usalama. Baada ya kukomaa na kuwa mtu mzima, Krodo hakutaka kushiriki mambo ya siasa. Akaacha haki zake zote juu ya utawala wa nchi, akaingia utawani na baadaye akapewa upadre. Aliishi katika utulivu akitenda mema mengi kwa watu, hasa maskini na wagonjwa katika taifa lake. Alifundisha dini wapagani na wengi kati yao walikubali na kubatizwa. Alijulikana kwa sababu ya bidii zake za kuwafundisha watu dini, lakini alifariki dunia mwaka 560 akiwa na umri wa miaka 36. Hii leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yudithi au Judi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 7, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Krodo Padre pamoja na Mtakatifu Yudithi. Mtakatifu Krodo Padre pamoja na Mtakatifu Yudithi, mtuombee.